Mifuko 125 ya mbolea ya ruzuku iliyofungashwa bila kibali na kuuzwa kwa wakulima nje ya bei elekezi na kufanya udanganyifu imekamatwa katika mji wa Tunduma wilayani Momba mkoani Songwe, ambapo watuhumiwa wawili wakazi wa Sogea wamekamatwa kufuatia udanganyifu huo. Zawadi Mwampashe ni afisa kilimo halmashauri ya mji Tunduma amesema uwepo na udanganyifu huo unasababisha hasara kwa wakulima hasa kwenye uzalishaji kutokana na kuchanganywa kwa mbolea hizo, huku akiwatoa hofu wakulima kuendelea na shughuli za kilimo kwani serikali inaendelea na kukagua mbolea kwenye maduka ya wafanyabiashara.
Tukiwa katika utekelezaji wa majukumu yetu, kwa maana kwamba operation ya ukaguzi wa maduka ya pembejeo, tuliweza kubaini ya kwamba kuna udanganyifu unafanyika na wafanyabiashara kwa kuchukua mbolea aina ya Minjingu. Kama mnavyoona, huu ni mfuko wa mbolea ya Minjingu. Basi wanatoa mbolea iliyomo katika mfuko wa Minjingu wanaweka kwenye mfuko kampuni ya Falcon, kwa maana kwamba mbolea ya DAP DAP. Kwa maana kwamba huu udanganyifu unamuasili mkulima, kwa sababu mkulima anapokuwa ananunua mbolea ya DAP anakuwa amelenga kupata virutubisho vikuu vya aina mbili. Anakuwa amelenga kupata phosphorus, lakini pia anakuwa amelenga kupata nitrogen ambayo ndiyo ipo katika mfuko, ndiyo ilipo katika mbolea ya DAP ya DAP. Lakini sambamba na hilo pia wafanyabiashara hao wanaingiza serikali hasara. Tunajua kabisa kwamba bei ya elekezi ya mbolea ya ruzuku kwa mfuko wa DAP kwa halmashauri ya mji wa Tunduma ni shilingi 76,000. Lakini bei elekezi ya mbolea aina ya Minjingu kwa halmashauri ya mji wa Tunduma ni shilingi 53,500. Kwa hiyo ukipiga mahesabu hapo kuna zaidi ya shilingi 26,000 ambayo sasa serikali inalipa hewa kwa kitendo cha wafanyabiashara kuingiza mifuko ya Minjingu, mbolea ya Minjingu kwenye mifuko ya DAP. Kwa hiyo inamwathiri mkulima, lakini pia inaathiri pia na serikali kwa kulipa gharama ambazo zilikuwa hazistahili kulipa. Wakulima wangu niendelee kuwatoa hofu ya kwamba kinachotakiwa kwa sasa hivi, lazima anapoenda kununua mbolea basi apate, anatakiwa awe na risiti, achukue risiti. Lakini pia anapotumia mbolea tunashauri kwamba abaki na sample chache, iwe ni mbolea lakini pia iwe ni viuatilifu. Lazima unapotumia ubaki na sampuli kidogo. Hii ni mara baada ya kutokea changamoto, basi ufuatiliaji huwa unafanyika, hata mkulima huyo anaweza kulipwa fidia. Zoezi hili la ubadilishaji lilikuwa linafanyika kwenye store ya mfanyabiashara huyo ambayo yuko mtaa wa Unyamwanga. Kwa hiyo sisi baada ya kugundua hilo, basi tulifika hilo eneo la store na kumuomba basi kuweza kufungua hiyo, japo kwa awali alikuwa hataki kutoa ushirikiano. Kwa hiyo tulilazimika kuvunja hiyo sehemu na kuingia ndani na kuangalia. Kweli tukawa tumekutana na hii hali kama mnayoiona hapa ya mbolea ambazo si sawa.
Mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Tunduma Bi Mariam Chaurembo amesema zoezi la kuwakamata wafanyabiashara wote wadanganyifu linaendelea, ambapo amewataka wafanyabiashara kuhakikisha wanafanya biashara kufuata taratibu, kanuni na sheria.
Mimi niwaambie tu hiki kitu cha mbolea tunakifuatilia leo siku ya 5. Kwa hiyo maana yake kukikamata ni mission to complete. Lakini mission hii imekuwa incomplete kwa mtu mmoja, wako watu zaidi ya watano. Kwa hiyo mimi niwaombe tu wafanyabiashara tunawafuatilia kwa sababu kama mnavyoona mwaka huu tuna changamoto ya mvua. Mvua yetu, upatikanaji wa mvua sio mzuri, maana yake tunaweza tukawa na ukame. Kwa hiyo tunaamini kuwa wale walothubutu kupanda na kuweka mbolea wapate mazao mengi ili mradi waweze kufidia wale ambao pengine watakosa. Sasa huu ujanja unaoendelea kusema kweli kwetu sisi haukubaliki, na mimi niwaombe tu wafanyabiashara wa mji wa Tunduma waache ujanja ujanja, hauna maana. Na sisi kwa timu yangu na timu zingine tutaendelea kufanya operation kwa msimu huu. Kila mtu atakayeuza mbolea hii tutamkamata. Lakini sio mbolea hizi, kuna taarifa tena. Kuna baadhi ya wafanyabiashara wanachukua mbolea wanapeleka Zambia. Tulishakamata mbolea ofisini kwangu na tukapiga faini, lakini tunaenda kukamata na zingine. Lakini kuna wengine wanachukua Mpemba wanaenda Malawi na pikipiki jioni, pia wote tunawafuatilia. Hatuhakikishe ile ruzuku ya serikali iliyotolewa ndani ya eneo la mji wa Tunduma inabaki Tunduma kwa maslahi ya wananchi, sio inaenda sehemu zingine. Lakini niwatahadharishe vile vile wale ambao wana magodauni mpakani. Tulishakuja kuwaambia na tunajua tutaendelea kuwafuatilia kuona mbolea hata kiroba kimoja hakitoroshwi ndani ya halmashauri ya mji wa Tunduma.
Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Songwe, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi SACP Augustino Senga Amesema jeshi hilo kwa kushirikiana na wataalam kutoka TFRA wamefanikiwa kuwakamata watuhumiwa hao ambapo wamefanya udanganyifu huo kwa wakulima.
Hii ndio mifuko ambayo imekamatwa leo, mifuko 125, mnaweza mkaona imeandika DAP na kuna nyingine DAP Falcon. Na mifuko mitupu ambayo ilikuwa inatumika kufungashia iko hapa, na mingine ile pale ya kampuni mbili tofauti. Mashine ya kufungia kushonea mifuko ambayo umiliki wake kwa mujibu wa wataalamu wanavyosema lazima iwe na kibali pia, na hiyo pia imekutwa katika eneo la tukio. Nimeitaja hii hapa. Limewakamata watuhumiwa wawili ambao ni Goso Sadiki Musa mwenye umri wa miaka 32 na mwanamke Priska Filipo Shembe umri wa miaka 37, wote wakazi wa Sogea Tunduma, wakiwa na mifuko 125 iliyofungashwa bila kibali, lakini pia kuuza mbolea nje ya bei elekezi na kufanya udanganyifu wa kuuza mbolea ya DAP Plus ya kampuni ya Minjingu iliyofungashwa kwenye mifuko ya DAP yani DAP kampuni ya Falcon ETG. Pia watuhumiwa walikamatwa na mashine iitwayo Portable Bag Sealing Machine pamoja na mifuko tupu 153 ya kampuni mbili tofauti ambazo nimezitaja hapo juu.
Kutoka katika mji wa Tunduma wilayani Momba mkoani Songwe, Haika Rayman, Wasafi Media.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hawajachema bado mpaka wacheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.